Hapo awali ni kwamba vuta ni kuvute kati ya Wizara ya Michezo na Shirikisho la Kandanda nchini FKF ilichacha zaidi pale Waziri wa Michezo Amina Mohamed alipotangaza kuvunjwa kwa shirikisho hilo kuambatana na mapendekezo ya msajili wa spoti baada ya ukaguzi wa mahesabu ya FKF kufanywa.
Kwa wiki chache zilizopita kumeshuhudiwa vuta ni kuvute kati ya Wizara ya Michezo na Shirikisho la Kandanda nchini FKF, na hatima imekuwa Waziri Amina Mohamed kukata kauli. Waziri amevunja FKF na kuteua kamati shikilizi ya wanachama 15 kuhudumu kwa miezi 6.
The current officials of FKF be removed from office to pave way for further investigations pending conclusion.
Hatua ya kuvunja shirikisho ilikuwa nguzo kuu ya mapendekezo ya msajili wa spoti Rose Wasike baada ya siku 16 za kukagua mahesabu ya FKF, mbali na kubaini ufisadi na kasoro zingine za maadili ya usimamizi. Kamati itaongozwa na jaji mstaafu Aaron Ringera na itajumuisha wanachama wengine wakiwemo Fatma Adan, Titus Kasuve, Richard Omwela, Bobby Ogola na Mwangi Muthee. Kamati itasaidiwa na maafisa 12 katika makao makuu yake. Hatua hiyo imechukuliwa licha ya waziri kupuuza mwaliko wa kufika mbele ya kamati ya Seneti ambayo vilevile ilikuwa imekosoa mtafaruku uliokuwa unaendelea, mbali na kumtaka waziri kuwa na subira.
Article 153(3) says a cabinet secretary shall attend before a committee of the National Assembly or the Senate when required by the committee and answer any question concerning a matter for which the cabinet secretary is responsible. That is not a suggestion. That is our law. And the law must be followed.
Upande wake shirikisho la FKF limepuuza hatua ya waziri likisema masuala yake husimamiwa na FIFA.
Are in touch with FIFA and we have updated them as required. And in the coming hours, they shall advise on the next move that we shall take.
Wadau wanasubiri kwa hamu kujua hatua ya FIFA, ikizingatiwa kuwa shirikisho hilo la dunia ni maarufu sana kwa kupiga marufuku mataifa kila wakati serikali inaingilia shirikisho. Ni majuzi tu walipiga marufuku Chad kwa serikali kuingilia shirikisho. Hata hivyo, kupigwa marufuku na FIFA halitakuwa jambo geni kwa Kenya. Kenya ilipigwa marufuku ya miezi 3 na FIFA mnamo Juni mwaka 2014 pale waziri wa michezo wakati huo Najib Balala alilivunja shirikisho la KFF. Zainab Ismail, NTV.